Pupils will not resume to their classes countrywide due to heavy rains and heavy winds that will occur tomorrow, according to meteorologist report given today.
Wambilianga. Wambilianga.
Hey.
Kuja usikie mambo huko.
Parents are advised not to allow their pupils to.
Sarah Juma, Saudi Arabia News.
Leo sasa ndio mnaonekana kwa shule.
Yes.
Josephatsipati.
Yes, mwalimu, I am.
Jana mlikuwa wapi?
Tulikuwa nyumbani mwalimu.
Tulikuwa nyumbani.
Si walitangaza?
Nimepigia simu ya wazazi yenu wote wateja.
Walitangaza news ati mvua ilipiga jana sana wanafunzi wa
News. Ati hakuna kukuja shuleni, nikakuwa absent.
Hiyo mlisikiza kwa radio gani?
Oh, kwa ofisi walikuwa wanapeana news.
jana kwa ofisi hapa.
Oh, nyinyi mlikuwa mnapigia walimu kelele nyuma staff room wakati nilienda hivi sikuwaona. Ilikuwa nyinyi?
Ni sisi.
Tulikuwa sisi mwalimu.
Sasa hiyo news haikuwa ya Kenya. Wenzako jana wamesoma, hata tumeenda next topic jana. Hamjakuwa shule, nimepigia wazazi wenyu simu, mlikuwa kwa wateja.
Kama ilikuwa PPC.
No, hiyo news haikuwa Kenya. Tulikuwa tunasikiza nini? News ya abroad sisi kama walimu.
Nchi gani?
Ilikuwa documentary, ilikuwa Saudi Arabia.
Ah.
Sasa nyinyi kwa sababu hamkuniuliza kujua kama ni huku, mlisikia tu kwa dirisha nyuma na mkafanya nini?
Huko ndio mvua iki.
Mkafanya nini? Mkakosa kuja kwa shule. Sasa nyinyi ingieni kwa ofisi, mimi nakuja kudili na nyinyi saa hii.
Mwalimu ilikuwa tu.
Mimi naacha shule. Siwezi kuwa napitia kila siku intimidation. Kwa ofisi naonewa. Kwa jikoni naonewa. Kwa klasi naonewa. Kwani mimi nilikosea wapi? Ama niko na shape mbaya? Mama chumi ni mzee, lakini masomo haina mwisho. Education has no limit. I can go wherever I want. So long as I can speak English, hata naweza enda England. Hawa walimu hawa. Kutoka hii shule yao siku moja hii contract itaisha na niachane nao.
Wambilianga uko najiongeleshanga nini? Eh? Wewe unajua uko unanipigia, niko nafanya discussion yangu kwa darasa. You are repeating noise in outside here. Forcefully tu in front of people. What is this? Unanipigia kelele toka standard yetu ndio upige class 2 kelele huko. Wewe unakuanga na temptation sana. Toka hapa.
Hii ndio kitu nilikuwa na
Wewe nataka nipite mtihani alafu andi unanimalizia hapa time. Sitaki nipishane na mtoto ya mtu wewe. Sitaki nipishane na mtoto ya mtu. Kulalamika lalamika badala akae kwa darasa asome. Class 2 amerepeat miaka ngapi? Many years.
Yako mbele ni wapi, nyuma ni wapi? Sioni hata naanzia wapi.
ni huko hivi. Hapana, hapa hivi hivi madam. Hivi.
Na hii kitabu kwani ni mtoto wa baby class?
Hapana madam.
Na kwani homework nilikupea jana iko wapi? Sioni.
Ni kama iko madam tu.
Iko wapi? Ona hakuna homework. Hizi ni vitu tumefanya last time.
Iko tu madam, tafuta tu.
Iko wapi? Nionyeshe hiyo homework yako iko wapi, nataka kusahisha.
Iko.
Kitabu yako hata yenyewe hujapanga, ona kazi yako venye ni chafu. Inakaa mtoto wa baby class.
Madam, si mimi niko class 2.
Uko class 2 lakini inafaa kuwa umeimprove, ona. Hizi ni vitu gani unanifanyia hizi? Nakuuliza homework nilikupea jana iko wapi? Nionyeshe.
Ah, shit. Ah.
Ona sasa, shit ndo nini?
Niliacha kitabu niliweka kwa nungo juu.
Nataka homework.
Ay, nyumbani. Wacha nikimbie madam nilete.
Ndio maana huwezi improve, hutawahi kuwa mwerevu. Ukiendelea tu na hizi tabia zako Wambilianga, huwezi endelea.
Madam, I'm sorry. Niliacha kwa nungo.
You are sorry.
Mama aliniambia nichukue chakula nikaweka hapo kitabu.
Wambishi, Wambishi, Wambishi. Kwani unatembea aje speed ndugu yangu? Siku hizi yani unanichukia sana, eh? Angalia, look at this, eh? Ani bro unanga pesa. Kumekanyaga chini. Wewe unaitana na kuku sasa. Wewe na kuku mko tu hivi. Ndugu yangu. Hey.
Wewe chekanga tu watu Huwezi jua kesho yao watakuwa nani.
Na hii paka uwekangi chini. Ndugu yangu unapepa kamba. Hata kama
Hii ni ya Lufundo, tunacheza games. Lufundo, tunacheza kwa kewo.
Lakini wewe maisha yako hii. Class 2 kitabu.
Ndio kwanza hii kitabu ilifaa watifight mara mbili. Papa atanikombanisha.
Wewe pia ambia wazazi wako pia wakununulie socks ya shilingi 30 kama yangu, eh? Ano utakanyika tu hivi from start to the end. Eh? Ndugu yangu, eh? Ikiwa unateseka hii dunia tu kweli Wambilianga. Naona uliangukia pale pabaya.
Iwe. Nini bana wewe unashikashika nini? Hii vitu ndio watu wamekataza kwa radio hii. Unashikashika nini?
Suruali ya ndani pia ni ya shilingi 10. Lakini pole. Pole ndugu yangu. Kuja kwetu ni kusaidia bana. Kuja kwetu ni kusaidia.
Wewe si unasaidiwa na papa yako.
Eh?
Unasaidia nani wewe?
Sasa familia yetu tunajiweza.
Uko na nini? Uko na nini?
Hmm?
Eh?
Kuja ufanye kwetu kazi bana. Wewe kuja ufanye kwetu uchunge ng'ombe. Wewe ache shule ukuje kwetu uchunge ng'ombe wase. Baba yangu anataka mtu anachunga.
Acha niende class.
Hata mimi ndamchocha.
Acha niende class.
Oh, Wambilianga. Oh.
Sema ma.
Ma.
A.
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 Da.
Ta.
Da.
Ta.
Familia.
Ta.
Da.
Ta.
Aya, ma plus da.
Mata.
Mada. Sema mada.
Mata.
Mada.
Mata.
Familia. Kutamka tu maneno rahisi hii pia ni shida kwako jamani. Hujaishika vitu tangu nifunze jamani.
Mimi wakati yetu nilishika hapa ndio nikaenda nursery sikusoma hizo vitu. Alikuwa anatuambia tushike masikio hivi.
Eh.
Mkono ikifika hapo unaenda class 1.
Sasa umefika klasi
Alafu hiyo ya I U I U I A A.
hiyo pia huku, ama turudie kidogo.
Sikushika vizuri.
Sema A E I O U.
I O U I O
Eh? Angalia pande.
Wapi?
Huku huku. Face hii side ya huku. Sema A E I O U.
I O U.
We vitu ndafundisha mpaka lini wewe? Eh?
Takuletea yako nini mayai.
Unaleta mayai.
Eh.
Kuku zenyu zimetega sana.
Hizo vitu zanilemeanga nifunze
Na hiyo mayai uhesabu kwanza ndio ulete, sawa?
Eh. Nitakuja class ingine.
Enda. Nakuita. Wanafunzi wa siku hizi, shida.
Dear Wambilianga, mimi Diana D aka Dayo kwa TikTok, nimekupenda sana wewe Wambilianga. Umedhalilishwa sana midhili ya punda na huyo jamaa anaitwa Sipati. Nimekupenda wewe Wambilianga hata kama uko darasa la pili. Nimekupendea kitu moja, wanasema uko na sura mbaya, lakini mimi nimekupendea mzigo wako. Mzigo?
Endelea, endelea. Mzigo wako. Mzigo wako.
Acha bana.
Mzigo wako sipati. Nimesikia ukitaja jina yangu sana. Yaani jina yangu naitaja kama nani? Shida ni nini? Nini yenye unaweka kwa mfuko hii? Hii ni nini? Eh? Ndugu yangu class 2 umeanza kupata mabarua na warembo. Na handwriting ni mzuri aje.
Diana ameniandikia ni Mkenya.
Huyu tena mwenye amekuchanga
Diana D.
tena tia amekunoki.
Eh.
Wacha.
Anasema msiko wangu sasa hapo ndio sijaelewa.
Atakutumia.
Ama paki yangu.
Ako tu atakutumia bro.
Amesema sura yangu ni mbaya lakini mzigo niko sawa.
Mzigo gani? Mzigo gani ndugu yangu?
Sijaelewa ndugu yangu.
Hmm?
Ama paka vile naekanga kwa mkongo ama hii ya gunia hii.
Hmm? Ati Wambilianga na kubenda.
Ati please, please keep the environment clean.
Sasa hii nini? Wanasema nini?
Mbele yangu najua unakuanga short wire. Unakuanga short wire, hata si short wire ni long wire. What is this? Yaani kusoma tu wamesema keep the environment clean.
Kwani wameona sisi wasafi? Unajua hii ni madharau. Wameona sisi ni wachafu.
Unajua uko na mafikira mabaya, unaweza dhani hii ni kuni ya kuweka kwa moto.
Si ndio? Tutoe hii mbao.
Sasa ona. Wewe unajua nini environment wanaweza kufanyia nini?
Na ni huku.
Mi wacha nitoke.
Na
Mimi mambo na environment wanaweza nifunga. Mimi sitaki.
wewe na head boy ndio mmeungana mkaweka hii kitu hapa, si ndio? Mnaona sisi ni wachafu hii shule.
Wambilianga. Wambilianga. Watu wako wanafagia class 2 uko wapi? Unajua uko kwa list. Hmm? Shida ni nini unapika magoti unaomba nani?
Nimeitwa huku. Wameniandika kwa list ati mimi
Unaitwa kwa staff room.
niko kwa relationship na Timina.
Sasa
Umetuandika majina.
yaani unateseka ndugu yangu kwa hii shule.
Hata huyu msichana alinikataa ati sura yangu ni mbaya na wananiandika na yeye. Na hiyo siku waliniona na yeye ndiye alinikataa, ndio siku ameniandika.
Ndugu yangu sasa venye uko hivi uko kwa relationship. Ehe.
Nimeshindwa kuconcentrate bro.
Na siwache tu shule. Wacha tu shule ndugu yangu.
Nitaacha aje kazi, nitapata aje Nairobi kazi?
Nani alikuambia tukisoma ndio upate kazi Nairobi? Eh?
Choka.
Nani alikuambia ukisoma ndio utapata kazi Nairobi? Wewe wache shule, enda uanze kuchoma makaa nyumbani. Saidia baba yako kuchoma makaa.
Miti si inaisha, hiyo ni deforestation. Mimi siwezi choma makaa.
Ona sasa.
Hii ni environment.
Aya.
Na mimi
Kama hiyo unakataa, anza kuuza kuni. Uza kuni, tembeza nini maembe na mapera. Mimi nako nakupea tu idea kama ndugu yangu.
niuze wapi Kimilili ama nini Kamukuywa?
Enda tu place yoyote, tembea tu na mapera ukiuzia kila mtu. Now at the end of the day you will have something to eat on table.
Na mbona wewe hujaacha shule uende ufanye hiyo kazi?
Mimi nataka nisome mpaka niende United States of America huko nje.
Hata mimi nataka kwenda huko.
Sasa unaenda aje na wewe hujafika class 8? Maisha imekuwa ngumu class 2. Class 2 mtu uko na ndevu tu na unaniambia unataka kucompete na mimi uende United States of America. Wewe una United States of America wanaendanga na ndege ama wanaenda na baiskeli?
Ah, wewe pita uende penye ulikuwa unaenda.
Wanaenda na baiskeli ama ndege?
Ni ndege, enda penye ulikuwa unaenda, acha nipambane na shida zangu, acha mu.
Eh? Wewe hata baiskeli peke yake hauna. Usiniambie ujinga bwana. Mwalimu kujia huyu mtu. Na uende darasani ufanye kazi.
Sawa.
Hii mambo ya kukaa hapo ukiteseka teseka shule na kupea idea unaringa. Angalia hapo. Angalia we mwenyewe. Umeona hapo wameandika kazi. Do you know that hapo umeenda kwa wasichana umevaa long na umeenda kwa wasichana. Unavaa aje nini kinyasa alafu unaenda kwa wasichana? Nakwambianga wambilianga kusoma inasaidia by the way. In this life of today, lazima ujue kusoma.
Si niko shule.
Jua maandika hapo lower primary toilet, sasa wewe umedhani ni ya kila mtu.
Eh.
Hey, hata hujaona hapo girls.
Ah.
Wameandika girls.
Hapo sitarudia tena.
Mtu mkubwa tu unaenda kwa choo ya wasichana. Hii ni aibu gani unatuaibisha wanaume? Unataka wanaume tuvae skirt, si ndio? Unataka wanaume tukue wasichana, si ndio? Wewe uvae tera ukuje upite
Kosa moja iachishi mke pana. Siwezi sitarudia tena.
Na alafu unatembeanga tu na kitabu ama wewe ndio unaharibungu choo unatumia makaratasi ya kwa darasa ati ndio upite mtihani.
Ona kwa personal sana.
Wewe ndio unafanya nini hiyo? Unararua kitabu ya wenyewe. Unaanza kuharibu haribu vitabu kwa shule. Utajua hujui.
Hii kitu anafanyaje? Spati.
Yes, unataka aje? Wacha kunisumbua. Unajua mbele yangu unanisumbuanga time niko darasani.
Kucha ni simu yako imaji.
Eh?
Wewe ni mjinga. Wambilianga kama hujui kuwasha tap, pika hii maji hivi, pika hii maji hivi hivyo.
Eh?
Na alafu uachilie. Utaona inajifunga. Ona. Ona iko najifunga sasa. Na uwache ujinga.
Ngoja.
Unakanga mpumbavu bana. Yaani hata kufunga tapu peke yake ya maji we inakushinda. Katarasa ni mjinga. Kufungua tapu unajua, lakini kufunga tapu haujui.
Hii si tap hii.
Hii ni tapu, kwani nini? Wewe unaona hii ni maji ya kuchota na jerrycan.
Taps wanasungusanga na juu.
Eh? Wachanga ujinga bana na usiai onekana kwa hii tank. Nikikupata lunch time unakuja hapa kusumbua sumbua watu ati nataka kunywa maji na mtomo. Kuchanga hapa na kikombe yako, oh, unanuka mtomo sana unaleta hapa.
Unanuka mdomo tena.
Ona huyu.
Come in.
Madam, habari yako?
Nzuri.
Madam,
Nichukue hiyo ya nini?
Foreman ameniambia wiki mzima kuna mjengo, sasa nilikuwa nataka nipige absent.
We upiga absent.
Ukunywe soda madam.
Hiyo kichwa yako iko sawa kweli? Hebu tingisa hivi. Nini iko ndani?
Ni kama maji maji.
We ni mwanafunzi kweli? Hebu weka makoti chini haraka. Weka makoti chini haraka. Kwani wewe unakuja kuonga mwalimu na hutaki kusoma?
Madam, yana hii uchumi unakataa mia madam.
We, wacha kuonga walimu. Wewe unatakiwa viboko.
Madam, hakuna CCTV imetuona hapa. Acha tu hii maneno iishe madam.
Hey.
Sitapika absent basi.
Hiyo ni mchezo bwana.
Yaani madam unakataa pesa?
We, kwa hiyo unataka kwenda mjengo wewe?
Hustle ni kubaya. Fomu ikitokea
Wewe unafaa uchapwe.
nasima shule kidogo.
Uchapwe sana. Hebu tuende tukutane kwa ofisi.
Ai madam.
Simama uende kwa ofisi haraka.
Ai madam.
Enda kwa ofisi haraka nikupate hapo.
Ingia. Kuja, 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 kuja hivi. Ni saa ngapi saa hizi?
Saa 2 madam.
Saa 2.
Ndio madam.
Ndio unaingia shule.
Hapana madam.
Eh.
Nilirauka hapa saa 12.
Alafu nini ikakuwa?
Nikakumbuka nimesahau sahani na kikombe na kijiko nyumbani.
Ukaamua utafute mpaka upate.
Ndio nimeenda nikatafuta nikapata madam.
Sasa jua leo hakuna food. Hakuna kukula.
Sasa madam, nilikuwa nimekosa hii ndio nijue nitakosa chakula, nimekuja naye nikosa aje chakula.
Masomo first. Kitu ya kwanza, hebu ondoka.
Ai madam, ufanye mzuri.
Ondoka.
Madam, unajua vile miwa imenikwara, umbwa ilipepa hii sahani ikapeleka kwa miwa.
Ondoka kwanza ukaenda enda ukafanya usafi kwanza, utarudi baadaye tuongelelee masahani na vijiko. Hata huna adabu.
Madam.
Mtoto kufikiria kukula tu. Tangu ingie kwa hii shule, unaonaje huyu kijana?
Mimi naona huyu mtoto ni mzuri, ni mtulivu, hana maneno. Sionangi kama ako na ubaya, na wewe unamuonanga aje?
Mi mara mingi tumekuwa hapa na cases za wasichana sijui nini vijana, lakini huyu mtoto sijai mpata kwa hiyo group.
Huyu akwangi kwa hiyo grupu ya wasichana, hata huwezi mpata. Mahali unapata anatulia tu, ako tu hapo.
Yeah.
Inakaa ni mtoto mpole sana.
Na wewe si tuambie siri ni nini?
Actually madams, na avoid sana kutembea karibu na mikombero. Sikulangi mikombero mimi.
Hiyo mkombero si utuelezee kwa lugha ya taifa.
Mikombero ni ile mizizi fulani inauzwa huko Western, Bungoma.
Oh.
Wanaume wakikula ama hata mwanafunzi akikula, anajikuta anafanya mapenzi holela holela.
Oh.
Pia na avoid njugu. Njugu iko na mafuta mafuta mbaya mbaya.
Kwani njugu naye zinakuanga na shida?
Proteins. Na sikuli njugu kabisa. Sim sikuli. Sikunywi koko. Pia situmii sana.
Baba. Kuacha sasa.
Sawa, endelea kuwa hivyo.
Kuwa mtoto mzuri hivyo.
Asante madam.
Leo siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 8 2023. Hii period ni ya maths. Tunaenda kusoma juu ya fractions.
Kwa nini sasa hutaki kusoma?
Sina mood. Si unaona wanafunzi wengine wamewafukuza wameenda nyumbani, yaani mimi ninakaaje ndio mtaki kunifukuza niende ati?
Sasa tukufukuza aje na wazazi wamelipa. Sasa wewe ndio umelipa na wewe ndio tunafundisha.
Kwa nini walilipa Madam, hizi fair mimi.
Aha.
Madam, naenda nyumbani.
Good morning first.
Morning, madam.
Na uko na furaha leo.
Nimeambiwa si niko na deni ya school fees niende nyumbani.
In fact unaenda nyumbani.
Niko na balance ya ngapi, madam?
Ambilianga. Uko na 100,000.
Ngapi, madam? Madam, imefikaje hapo?
Ati imefikaje? Aukumbuki we mara nyingi umekuwa ukirudia hapa. Ha? Hata mzazi ameshindwa kulipa school fees juu ya kurudia kurudia kwako, hutaki kusonga mbele. Sasa leo imefika mwisho, enda nyumbani, ambia mzazi nataka pesa. Kesho nisikuone na hii bagi yako ukikuja mbio. Nataka pesa.
Sawa, madam.
Sawa. Mbio. Hata kwa hii compound nisi.
Sipati. Kwani wewe uendi? Uendi?
We, huyu anaenda wapi na ameshatolewa school fees?
Mimi madam nataka kuenda.
Hapana, sasa wewe umeshatolewa school fees.
Madam, yani sipati amelipa.
Akienda nyumbani ya wazazi wake watakuja kunipia, ameshalipa.
Wewe umelipa?
Wananiambia rumors hapa ati nimelipa na mimi siko interested.
Ati ruma.
Mimi siko interested.
Twende nyumbani.
Twende tukule mapera ba.
Hapana, usiende nyumbani, wewe umeshalipa.
Madam, hata wewe elewanga tu.
Mzazi atakuja kunipigia kelele juu umelipa na tuone nyumbani.
Sasa madam, wewe unajisikiaje ukifunza mtu mmoja?
Sasa mtu
Mimi nimefunza fraction hapa ati sijui namba kwa namba ingine.
fraction itakangi mtu mmoja.
Lakini anafaa akae kwa klasi hata asome mwenyewe.
Nataka watu wengi.
Ah, nani sipati itabidi ukae chini usome.
Hapana, mimi madam.
Wacha mimi niende nyumbani.
Wacha akae hapa kwa sababu ameshalipiwa. Mpea. Tutaendelea kusoma.
Teacher, unaona sasa hivi venye wazazi wamekuwa gumu kutoa school fees.
Hey, nakwambia kwanza uliona mwenye alituletea mattress. Imagine.
Na mwingine kuna mwingine alituletea hizi blanketi zimetokea fashion akaniambia aje hakuna school fees nichukue hiyo blanketi. Sasa nilishindwa na huyo mzazi namsaidiaje?
Wow. Lakini siku hizi maisha imekuwa ngumu, acha nikuambie.
Ai, hata kama imekuwa ngumu inabidi tu wajitahidi because wanatafutia watoto wao future by the way.
Na pia si tunahitaji pesa, si ndio?
Excuse me.
Yeah.
How can I help you?
Nilikuwa nimefukuzwa school fees juzi. Sasa nilikuwa nimekuja nayo.
Speak in English. This is a free English zone.
I was sent school fees
Sent from where to where?
to home and I come now with school fees.
Aha. Yeah.
Where is it? Madam, si unaona maneno nimekuwa nikikwambia, ona sasa.
Hey. Na hii dura umeitoa wapi? Na ni mali safi. Sasa hii ni ya kazi gani hapa?
Yes.
Umekuja kucheza sports ama?
Na mkate 3000
3000.
Kwa deni yangu.
Na umetoa wapi hizi viatu kwanza?
Nienda mjengo, madam.
Ulienda mjengo ukanunua?
We shinda hapo ukiuliza ametoa wapi hizi viatu.
Teacher, na wewe pia unachukua hizo viatu?
Ah, Air Force, my friend.
Mali safi.
Mali safi.
Sasa madam, wewe ukitungia uende.
Hii tunasonga nayo bwana.
Ah, mimi kitu nataka kwambia mwanafunzi, kama sahii wazazi wako hawana school fees, chukua viatu zako urudi nazo nyumbani.
Ah, lakini wewe sasa ngoja teacher, teacher, teacher.
Siku yenye utapata pesa utaleta, kuliko uuze viatu zako na ulienda mjengo. Hapana, teacher, hufanyi vizuri.
Unajua siku hizi ameleta tu, si umesema tukate 3K.
Mkate 3K kwa school fees.
Tuweke wapi? Kwa school fees. Ah, good boy, good boy. Hata kama initoshei hii, inakwambia wewe naigonga ngili ngapi? Angalia hapa chini asione.
Eh.
Sita. Chana yeye, sawa?
Kwani iko na mnyama mnaita ngiri?
Wewe? Sasa wewe mtoto ni sawa tu. Fanya hivi. Hata hapa kuna kitu ingine, kuna kitu ingine mzuri.
Mimi tabu yangu tu.
Wewe mwanafunzi, wewe umekosea.
Ah.
Chukua viatu zako. Huyu mwalimu anakudanganya.
Hapana.
Madam, usiongee na huyu.
Mimi nimekupea ruhusa uende.
Achana, unajua huyu.
Siku yenye mzazi wako atapata school fees utaleta, kuliko uze viatu zako na ulienda ukaumia kwa mjengo. Chukua viatu zako uende.
Teacher, sasa wewe ni nini?
Hapana teacher, wacha uniumi wanafunzi.
Kwa class very fast. Air Force, na unakuangaje umelalisha?
Hapana teacher, acha.
Uoni hii kitu ni mali safi.
Mali safi na ona imeshatobolewa teacher.
Mind your own business. Hello, hello. Mali safi.
Yaani nilikuwa na Yaani kwa darasa watu wanawekwa vikumba kwa shingo. Yaani imenipea stress wazee. Hata saa hii wacha nipupu.
Hii maneno ya Kiswahili English kwa shule sitaki bana.
Yaani hata paka wewe mdomo inanuka ndugu yangu.
Mdomo ilikuwa inanuka bwana.
Akiwaambilianga si wamekutesa hata ili mimi najuanga how are you? Yeye wanakuambia kucha hapa. Yaani najua.
Mimi nilikuwa naambia watu good night wananicheka.
Ah, yeye unawaambia lala salama.
Hiyo ni lugha gani mnaongea na learn siku ya English?
Hata msisi kengele imeikonga nyumbani.
Kengele.
Si, kengele imegonga but siku ijaisha.
Madam wewe si arie nozi.
Wewe SPF anga wasi.
Ebu ongeeni English.
Wewe orie ne wewe.
Wewe madam hata wewe unaenda sana madam.
Hizo ni vitu gani mnaniambia?
Opa.
Naenda sana aje?
Oh, wewe pia tutakuwa walimu.
You are supposed to talk English.
Wenzako wameingia kwa makarisa wameenda.
Si pia naona tufuatilianga nini?
Wameenda but mimi bado nimebaki kwa sababu siku bado haijaisha and I'm the teacher on duty.
Madam inarie na hilo.
Ama baisikeli yako ipata pancha.
Yaani mko mnaniongelesha hivyo vibaya na nawaambia muongee English, si ndio?
Madam tuambie tu kama una mwalimu hata uongee English.
Hata kuna mahali hata punda pia anachoka.
Hata yeye mwenyewe yeye aongee English.
Oh, hata yeye pia aongee.
Kwani mnabishana na mimi?
Wewe mbona uongee English?
So tuongee.
Wewe can you talk English first I before niseme nini?
Ona hata English yako yenyewe.
Tell us in English.
Tell me. Yeah, madam anaenda sana anaongea Kiswahili.
Yaani watoto wa siku hizi wanabishana na madam.
Familia lakini khwaulukile ilikuwa sana bana.
Was.
Mumeenda sana nyi pia.
Madam hata wewe sisi uongee Kiswahili vizuri upumzike pia.
Wewe nacho unaumwa. Anaumwa venye tunaongelezeana. Unajua wajisikingi tukiwa karibu na wewe. Wanatakanga tutengane sana hadi sisi tu.
Hata kuoshako kari yako.
Huyu anajua kuosha sana.
Unaenda wapi na hata hujaongea English?
Madam
Let me wash car.
go and wash car.
Wewe ndio unaharibia huyu wa class 2 huyu.
Ah,
Na atazidi tu kukua class 2.
hata hiyo mimi sijui madam.
Endeleeni tu hivyo. Wanafunzi siku hizi ni wabaya sana.
Madam amebeba. Wambilianga. Wewe Wambilianga. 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 Madam. Madam ameenda. Wambilianga. Wambilianga amefaint yake. Wambilianga. Hey. Madam. Wambilianga amuka, amuka uone haka.
Amuka.
Wambilianga si waamukeko tu kidogo madam ameleta. Sasa huyu madam yake ya Mungu ameleta shida. Wambilianga amuka. Oh. Amuka ndugu yangu. Amuka.
Lunch time. Lunch time.
Shida ni nini?
Wapika kengele ya lunch.
Si kengele wewe umefaint, umeona haka ukafaint. Madam ameleta shida. Madam Ringi analeta shida. Wewe unafaint aje ndugu yangu na nilani?
Nikwambia kana kwanga na hiyo shida. Madam
Sitai kuonyesha tena madam akipita.
ama ame shule.
Shika kitabu yako.
Kwani akipita tu analeta shida.
Watoto wameingia huko wameenda wapi?
Wambilianga hii imeingia.
Wewe, mnafanya nini huko? Hebu kujeni, tokeni, tokeni haraka haraka. Mnafanya nini huko ndani? Sasa ni wakati wa mtihani, mnafanya nini huko ndani? Kuja kuja. Hebu kwanza nione huku mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini huko ndani? Mlikuwa mnafanya nini? Ha. Let me confirm.
Madam kuja yako kidogo.
Okay, mlikuwa mnafanya nini huko ndani?
Wambilianga simu. Wewe pia unajifanyanga nini wasi?
I'm talking to you. Mlikuwa mnafanya nini huko ndani? Sasa ni wakati wa mtihani, mlikuwa mnafanya nini?
Kuna ndula.
Dula ndo nini?
Wewe Wambilianga unakaanga aje? Mimi niko na ndula wapi?
Siko na karatasi kwa mfuko.
Wewe wacha mchezo. Wacha mchezo.
Dula ndo nini? Hizi ndo nini?
Tunaona hii ni mwizi.
Ha, Kwa hivyo mnakopi. It's either tuende kwa ofisi saa hizi saa hizi tuite head teacher. Hii kitu inasolve. Mnakopi. Mnakopi mtihani wa Bilianga.
Ya huyu kwa huku ndani, ya huyu kwa huku ndani.
Ha?
Wewe Wambilianga wewe pia iko ndani.
Wapi let me Wapi?
Watu wengine sijui wana.
Wapi huko?
Sawa sawa.
Wapi?